Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, wageni waalikwa wote, habari za asubuhi. Sisi kama TAA kwanza, leo ni siku yetu muhimu sana. Tuna furaha nyingi sana kuhakikisha kwamba tumefanikisha ujio wa shirika hili kubwa la ndege duniani Saudia. Kwetu sisi ni furaha kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, nimepewa jukumu dogo tu na leo hii ni shughuli yako kupokea hili shirika la ndege. Nimepewa jukumu la kuweza kutambulisha rasmi wageni ambao wapo mbele yako. Na moja kwa moja naomba nifanye shughuli hiyo kwa sababu sasa hivi ni asubuhi sana, natambua majukumu mengine yanaendelea. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Naomba kutambua uwepo wa Balozi Ali Jabir Mwadin, balozi wetu wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi amekuwa muhimu sana kwenye kufanikisha hili jambo na tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa. Naomba kutambua uwepo wa ndugu Khalid Ali Habi, Honorable Khalid Ali Habi, Regional Manager, Saudia Airlines. If you're there, please just thank you so much. And Honorable Ambassador, Mr. Khalid and I made several meetings to make sure Saudia is here today. So I really thank you, brother. Naomba pia kutambua uwepo wa Saleh Al-Jassa, mwenyekiti wa shirika la ndege la Saudia. Mr. Saleh Al-Jassa, he's not here today. So naomba kutambua uwepo wa Balozi Honorable Faldi Al-Habi. Thank you so much, Mr. Ambassador. Naomba kutambua uwepo wa ndugu Hamza Johari, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Mheshimiwa Balozi, tumeshirikiana pia na mkurugenzi mkuu kuhakikisha kwamba hii ndege inakuja. Naomba kutambua uwepo wa ndugu Yasini Mrisho, mkurugenzi mkuu wa Swissport, ambao ndo wamepewa kandarasi sasa ya kuwa anahudumia hii ndege ya Saudia hapa nchini. Naomba kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka sehemu mbili tatu. Wa kwanza, naomba kutambua uwepo wa wawakilishi kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Hali ya Hewa nchini. Yes, nashukuru sana. Naomba kutambua uwepo wa mwakilishi wa mamlaka ya mapato TRA Airports. Naomba kutambua uwepo wa jeshi la uhamiaji ambao ndo wametoa leo pia huduma water salute. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa. Lakini naomba kutambua uwepo wa wale ambao wamewezesha hii shughuli kufanyika leo, management ya mamlaka ya viwanja vya ndege. Hawa ni watu muhimu sana kwangu, Mheshimiwa Waziri, na kila unachokiona ni kimetokana na juhudi ambazo wameziweka. Naomba kutambua wageni waalikwa wote ambao mpo hapa, popote mlipo mnaweza mkamsalimia mgeni rasmi. Mheshimiwa Waziri, nimejulishwa kwamba we have Ambassador of Komoro in Tanzania, Mr. Ahmada Al-Badu Mohamed. Thank you so much for coming. Naomba kutambua pia uwepo wa waandishi wa habari, ndugu zetu muhimu sana ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwenye shughuli ya leo. Mheshimiwa Waziri, ndege ya Saudia ambayo imekuja leo ni matunda ya juhudi ambazo na maelekezo ambayo umekuwa umetupa tuhakikisha kwamba tunaongeza mashirika ya ndege ya kimataifa kuja hapa nchini, na ujio wake unafungua vitu vingi kwetu sisi kama TAA, lakini pia na kwa nchi kwa ujumla. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, leo hii ni shughuli yako, naomba nisiongee maneno mengi, nimemaliza utambulisho. Kwa yote ambao nitakuwa nimemsahau, mtaomba mnisamehe. Nashukuru sana kwa kupata fursa hii.
السلام عليكم. معالي وزير البناء والنقل بجمهورية تنزانيا المتحدة البروفيسور مكامي، سعادة السفير علي جابر موديني سفير تنزانيا لدى المملكة العربية السعودية، سعادة السفير بدوي عميد السلك الدبلوماسي، سعادة المدير الإقليمي للخطوط السعودية في أفريقيا الأستاذ خالد فهد الحربي، الأخوة والأخوات والحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I want to speak Arabic language. After that you will translation Swahili language. يسعدني في البداية وبمناسبة هذا الحدث المميز أن أعبر عن سعادتي واعتزازي بهذه اللحظة التاريخية التي نستقبل فيها أول رحلة للخطوط الجوية السعودية، وأن أهني أنفسنا وأهنيكم جميعا بهذا الإنجاز الكبير، إيمانا من القيادة السعودية حفظها الله بأهمية أن تكون هناك رحلات مباشرة ما بين المملكة العربية السعودية وجمهورية تنزانيا المتحدة الصديقة، وسوف تساهم هذه الرحلات في تعزيز وتطور العلاقات ورفعها إلى المستوى الأعلى وزيادة حركة النقل الجوي والتجاري والسياحي بين البلدين. أيها الأخوة والأخوات الحضور، تحظى العلاقات السعودية التنزانية علاقات الصداقة والتميز في مختلف المجالات، والآن يستطيع المسافرين ورجال الأعمال والطلبة والسياح من البلدين السفر بكل سهولة في رحلة مباشرة من الخطوط السعودية بمعدل 4 رحلات أسبوعية، وسوف يساهم هذا بشكل كبير في تعزيز وتطوير العلاقات الثنائية المميزة بين البلدين الصديقين. أيها الأخوة والأخوات الحضور، في الختام يسرني أن أشير إلى أننا نشهد اليوم مراسم التدشين الرسمي للرحلات المباشرة للخطوط السعودية، آملين أن تسهم هذه الرحلات بشكل إيجابي في قطاع الأعمال والخدمات اللوجستية والاستثمار وقطاع التصنيع، ومواكبة خطط التنمية السياحية بجذب مزيد من السياح لزيارة مختلف مناطق سياحية في كل البلدين الصديقين، كما أنها ستسهل حركة النقل وعملية نقل الحجاج والمعتمرين من جمهورية تنزانيا المتحدة الصديقة إلى المملكة العربية السعودية. كما لا يسعنا أن نشكر هيئة الطيران المدني السعودي وهيئة الطيران المدني التنزاني والخطوط السعودية، مع تمنياتنا للجميع بالتوفيق، وأشكركم على حسن الاستماع. أحسنت سنة.
Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor, Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ndugu yetu Mheshimiwa Ahmada Mohamed, Balozi wa Komoro nchini Tanzania, ndugu Fahad Alharbi, Kaimu Balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, ndugu Mwadini, balozi wetu nchini Saudi Arabia, ndugu Hamza Johari, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri Tanzania, ndugu Mussa Mbura, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka vya Viwanja vya Ndege Tanzania, menejimenti na wafanyakazi wa Mamlaka wa Viwanja vya Ndege mlioko hapa, wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, na mimi kama alivyoanza wenzangu, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Naomba niwashukuru sana kwa kufika na kushiriki pamoja nasi katika hafla hii ya mapokezi ya ndege ya shirika la ndege la serikali ya ufalme ya Saudi Arabia, yani Royal Kingdom of Saudi Arabia. Ndugu wageni waalikwa, kwa pamoja muda mfupi uliopita tumeshuhudia ndege ya shirika la ndege la serikali ya falme ya Saudi Arabia aina ya Airbus 320 ikitua kwa mara ya kwanza nchini katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ndugu wageni waalikwa, sote ni mashahidi wa kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu, hususan katika sekta ya usafiri wa anga na maeneo mengine. Maono ya Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi yetu kiuchumi kupitia ziara mbalimbali anazofanya katika mataifa ya nje inastahili nishani ya heshima. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaomba uendelee kuitangaza nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunashuhudia moja ya matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya nchini Saudi Arabia mwezi Juni mwaka 2022. Ziara hiyo imewezesha kuongezeka kwa mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake nchini, ikiwemo shirika hili la ndege la serikali ya ufalme ya Saudi Arabia. Ndugu wageni waalikwa, nchi yetu na Saudi Arabia zina mahusiano mazuri ya kibiashara na diplomasia, ambapo Tanzania una ubalozi wake huko Riyadh na ubalozi mdogo huko Jeddah. Serikali ya Falme ya Saudi Arabia kwa upande wake ina ubalozi wake hapa Dar es Salaam. Ni juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na matunda ya mahusiano haya yameimarisha amani, usalama na uwepo uhitaji wa usafiri wa anga wa moja kwa moja kwenda na kurudi Saudi Arabia. Matunda haya ndiyo yamepelekea leo hii mnashuhudia kwa mara ya kwanza kabisa shirika la ndege la serikali ya Falme ya Saudi Arabia kuanza ratiba zake za usafiri wa ndege hapa nchini. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shirika hili la ndege ni moja kati ya mashirika makubwa ya ndege duniani na mshiriki wa timu ya anga, yani Sky Team. Shirika hili linafanya safari za kimataifa za ratiba maalum katika nchi zaidi ya 100 duniani katika mabara ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani Kaskazini. Katika bara la Afrika, Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi ya 14 ambayo shirika hili linafanya safari ya moja kwa moja, ambayo shirika hili litaanza safari ya kutoka hapa JNIA na kwenda huko uwanja wa ndege wa King Abdulaziz mara 4 kwa wiki kwa kutumia ndege hii tunaiona hapa yenye uwezo wa kubeba abiria 180 kwa wakati mmoja. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi. Kabla ujio wa ndege hii, safari ya kutoka hapa mpaka Jeddah imechukua takriban masaa 4.5. Yaani kutoka masaa 10 mpaka masaa 4.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia usafiri wa anga hapa nchini. Na nategemea sana sasa usafiri kati ya Saudi Arabia na Tanzania utaongezeka kwa asilimia kubwa sana. Ukiondoka hapa saa 1, saa 6:15 uko Jeddah. Hii haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maamuzi ya shirika hili kuanzisha safari za ndege za ratiba maalum hapa nchini yamechagizwa kwa kiasi kikubwa pia na kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji yaliyopelekea uhitaji wa usafiri wa anga moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda na kurudi Saudi Arabia. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania za mwaka 2022, idadi ya abiria wa kimataifa nchini inaonekana kuongezeka kwa asilimia 55 kutoka abiria 1,696,94,085 katika mwaka wa 2021 mpaka kufikia leo hii abiria 2,618,119. Hongereni sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, hongereni sana Usafiri wa Anga Tanzania, na mwenye kupewa hongera kubwa ni Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia anga letu la Tanzania. Hivyo niwahakikishie wenzetu wa shirika la ndege la Saudi Arabia ya kwamba maamuzi ya kuanzisha safari hapa nchini, hususan kiwanja cha ndege hii cha JNIA, ni jambo muhimu, lina tija na litakuwa na mafanikio makubwa kwenye biashara na utalii kati ya nchi zetu hizi mbili. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuanza kwa safari ya ratiba maalum za shirika la ndege la Saudi Arabia hapa nchini sio tu kutarahisisha usafiri kwa Watanzania na abiria kutoka Tanzania kwenda moja kwa moja nchini Saudi Arabia, bali kutawapa pia fursa hapa nchini majirani zetu au na watu wengine kuchagua kupitia Tanzania kwenda moja kwa moja huko Jeddah, hasa wale ambao watakwenda kuhiji. Tunaamini sasa kuja kwa ndege hii itawapunguzia muda na watafurahia zaidi, na naomba tuniwahakikishie kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba ndege hii sasa itakuja mara 4 kwa wiki, na huko mbele huenda ikaja kila siku kwa wiki nzima, Mungu akitujalia. Kwa taarifa zilizopo, kabla kuanzishwa kwa safari hii, kama nilivyosema, ilikuwa kutoka hapa mpaka Jeddah unatumia masaa 10. Leo hii wametumia wenzetu wale masaa 4.5. Ndugu wageni waalikwa, mwisho ninapenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuenzi na kudumisha mahusiano mazuri na kibiashara na kidiplomasia baina ya nchi yetu na nchi ya serikali ya kifalme ya Saudi Arabia. Aidha, serikali itaendelea kuboresha na kuimarisha mazingira ya kibiashara na uwekezaji nchini ili kuvutia wawekezaji na watalii wengi hapa nchini. Ni imani yangu kuwa kutokana na kuimarika kwa mazingira ya kibiashara na kiuchumi, mashirika mengi zaidi ya kimataifa yataendelea kuvutiwa na kuanzisha safari za moja kwa moja hapa nchini.